Maalim Qassim, sasa turudi kwa wiki iliyopita. Uliongelea ukewenza, ukaongelea kuna wengine wanafanya mpaka ndoa wenzao hawazifurahii, kwa sababu mtu anaingia kwenye ndoa akamfanyia mwenzie matendo ya kishirikina, akamaliza mumewe nguvu za kiume, ili mradi kule aonekane hawezi, huku anaweza, kumpa chakula vizuri akashiba, mwingine hawezi kumpa akashiba, hawezi kupanda mlima Kilimanjaro kule anapanda. Wanafanyiana vitendo hivi vya kishirikina kwa huku na kule. Neno kwao, na ulisema una neno lipi hilo? Mtupe darasa hili huru watu wapate kulijua.
Sakina, kuingia katika ndoa ya ukewenza ni daraja kubwa kwa Mungu, na tunaambia wanawake kwamba usichukie, kwa sababu ni miongoni mwa daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenzako atakapoingia usimfanyie kitu kibaya akakosa haki yake. Miongoni mwa haki za ndoa mojawapo apate ile burudani ya chakula cha usiku.
Ndio.
Sasa kuna wengine ndo wanakuwa wanafungwa, upande mmoja anaweza vizuri kushiriki, lakini akiwepo upande mwingine kwa mke mwingine inakuwa mtihani. Kwanza nakupa pole wewe mwanamume ambaye kwamba umeingia katika ndoa kwa kutaka radhi za Mungu, lakini matokeo yake ukawa unapata maumivu katika jambo hili. Nakupa pole, lakini usikae ukachoka, hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Leo nitakupa tu dawa ambayo kwamba itakusaidia kuondokana na tatizo hilo. Na hii ni dawa kwa yule ambaye kwamba upande mmoja anaweza kushiriki na upande mwingine hawezi kushiriki.
Hawezi kushiriki.
Na naomba watu wanielewe hapa, si kwa yule mtu ambaye kwamba hawezi kabisa. Kwa yule ambaye hawezi kabisa, dawa zake zipo, tutakuja kuzungumza au utapiga simu.
Nyingine
Lakini huyu yule ambaye kwamba akenda kwa Bi Fatuma anaweza, akenda kwa Bi fulani hawezi.
kwa bi fulani hawezi.
Sasa huyu ndo tunampa dawa, kwa sababu kuna vifungo vinavyofanyika. Kuna kitu kikiwekwa, sitokitaja, ukikiruka tu kitu kile mambo yanakaa vibaya. Wengine akikiruka kitu kile, kama mwanamke siku ile ya harusi, ukikiruka tu kile kitu hupati kizazi, unakuwa ushafungwa kizazi. Sitotaja ni kitu gani, kwa sababu watu wasije wakafuatiana uadui, mabalaa yakawa yanawatesa katika maisha yao. Leo nakupa faida wewe ambaye kwamba upande mmoja unaweza kushiriki, upande mwingine huwezi kushiriki. Na naomba tuwe na karatasi na peni, tuwe tunaandika. Napata tabu sana baada ya kipindi mtu anapiga simu anakuambia, yani kipindi chote umuelezee katika simu.
Maswali.
Uanze kukitaja hii na nini na nini, tunakuwa hatuwezi muda huo, na tunakuomba usitume message, unanipa wakati mgumu katika kujibu kwa sababu message zinakuwa nyingi. Piga simu itapokelewa, na ukikuta bize vumilia, baadaye piga tena.
Uliza.
Kwa mtu huyu ambaye kwamba anaweza kushiriki upande mmoja, upande mwingine hawezi kushiriki, dawa zake ni nyepesi kabisa. Kwanza achukue asali mbichi.
Asali hii mbichi.
Asali mbichi, nyuki yoyote, lakini we asali mbichi, ujazo wa nusu lita.
Nyuki wakubwa wadogo.
Ujazo wa nusu lita. Baadaye kuna dawa hizi tunazozitaja. Hizi dawa tunazozitaja ziwe ujazo sawa, ziwe vijiko viwili viwili vya sukari vile vya kuwekea sukari, au kijiko kimoja kimoja cha chakula.
Ndio.
Viwe ujazo sawa. Cha kwanza apate habat sauda. Habat sauda, apate vijiko viwili, apate vile vile udi karaha.
Udi karaa. Kumbe kuna udi karaa.
Udi karaha. Naam. Udi karaha ni dawa kubwa hiyo. Tutakuja kuzungumza, ni dawa hata kumfanya mtoto aongee kwa haraka. Tutakuja kuizungumza baadaye kwa ule mtu ambaye kwamba mtoto wake hawezi kuongea kwa vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo habat sauda inapatikana katika maduka ya dawa asili. Upate udi karaha vijiko viwili, upate mbegu za figili zisage, upate unga mbegu za figili, upate vile vile upate filfil abyadhi.
Karaha.
Filfil abyadhi.
Ambia.
Katika maduka ya dawa asili inapatikana, nayo upate vijiko viwili, upate basbasi jauzi, nayo upate vijiko viwili. Halikadhalika upate tangawizi. Tangawizi tunahitaji sana kwa sababu ina mambo mengi. Na Sakina, tangawizi imetajwa mpaka katika Qur'ani. Ni katika miongoni mwa ile miti iliyotajwa katika Qur'an. Tangawizi ipo na ina faida kubwa kabisa. Kwa upate tangawizi ya unga nayo vijiko viwili, halikadhalika apate Darul Fil vijiko viwili. Maduka dawa asili utapata hivyo vitu. Darul Fil vijiko viwili, halikadhalika khulinjani. Khulinjani upate vijiko viwili kama South Africa.
Hiyo kama ya South Africa. Ulinjani.
Yawezekana nao zipo kwa sababu anatumia zote hizi.
Yaani hilo jina.
Naam, ni dawa ambazo kwamba ni za miti.
Kwa hiyo upate khulinjani nayo vijiko viwili. Dawa hizi zote hizi vijiko viwili viwili anachanganya katika asali yake. Katika asali yako, asali mbichi ujazo wa nusu lita. Asali mbichi ujazo wa nusu lita. Lakini vizuri vile vile ile asali iwe imefanyiwa kisomo. Na ndio maana tunasema dua muhimu. Iwe imefanyiwa kisomo aya maalumu za kubatilisha sihiri, za kubatilisha sihiri na aya maalumu za kufungua vifungo, kwa sababu huyo amefungwa mpaka kwa mke mwingine anaweza, kwa mke mwingine hawezi.
Kwingine hawezi.
Kwa pata hizi dawa, changanya na hiyo asali iliyofanyiwa visomo, kazi yako wewe itakuwa unakunywa kutwa mara tatu. Kutwa mara tatu, kijiko cha chakula.
Kijiko gani?
Asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja, usiku kijiko kimoja. Fanya hivi, ikitakapofika tu siku 7 na kuendelea, lile jambo litaondoka moja kwa moja. Lakini usiache kutumia mpaka utakapoimaliza hiyo asali. Yaani hata lile jambo sasa likawa limeacha, hatakiwi kuacha kuitumia mpaka atakapoimaliza ile dawa moja kwa moja, na hilo tatizo kwa idhini yake Allah litaondoka moja kwa moja na mambo yatakaa sawa sawa, na mlima wa Kilimanjaro na au mlima Everest utaupanda vizuri kabisa, mambo yatakaa sawa sawa na ndoa itakuwa ng'ari ng'ari.
Limeanza. Itakuwa utapanda hadi Ururu. Utafika kule kileleni kwenye mlima Kilimanjaro. Mama Samia anasema utalii wa ndani lazima tukaufanye, kwa utaufanya kwa uhuru na nafasi, na mambo yatakuwa mazuri. Najua una neno kwa wanandoa wanaofanyiana vitendo hivi. Mwaingia ukewenza. Ukewenza ni ada ambayo tumeambiwa ni suna kwa ajili ya Waislamu, lakini mwingine ndio hivyo haitaki, na mwenzie akiingia anafanya karaha kubwa ya kumfanyia madhira mengi mengi tu. Najua una neno kwao la kiimani, uambie.
Kwanza, mwanamke ambaye umekaa katika ukewenza, leo mumeo kalala kwako, kesho kalala kwako, kesho kutwa kalala kwako, siku inayofuata kama anaenda kwa mwenzako, ukikuta kang'ang'ania kwako, mtoe, mwambie leo zamu ya mwenzangu.
Nenda
Kuwa mwadilifu katika hilo ili upate radhi za Allah. Duniani hapa tunapita, duniani hapa tunapita, na akhera ni bora kuliko dunia.
tuna
Kwa hiyo utakapomwona mwenzako kama mume kang'ang'ania siku ya 4, siku ya 5, usikae wewe ukaanza kufurahi ukatuma message mwenzako kwa vijembe.
ehe, nimfukuze.
Fikiria kama tadinu tudanu, unavyofanya ndivyo utakavyokuja kufanyiwa. Jambo hilo lingekuwa upande wako wewe, ungefurahi, na Mungu anaweza akakulipa kama utaendelea tu kujiona wewe ukajifaharisha, mume wangu ananipenda sana kuliko mwenzangu.
Ungefurahi.
Hapana, usifanye hivyo, utapata dhambi wewe, na vile vile huyo mumeo utakuwa humpendi kwa sababu unampa mzigo mbele ya Mungu, ataonekana yeye si muadilifu.
Ndio, ndio
Kwa hiyo jambo la kwanza, wanawake mliokuwa katika ukewenza, mpendane kwa ajili ya Mungu. Jambo la pili, wewe mwanamume, kabla kuingia katika ndoa ya ukewenza, jitathmini, jipime. Je, unaweza?
unaweza.
Je, nafsi yako ipo katika uadilifu? Na kama utajiona si muadilifu, usiingie. Ogopa Mungu. Mungu atakuchoma endapo utaingia katika ndoa ukawa si muadilifu. Mwenzako, mke wako, siku usiku analia tu kung'ang'ania mito, wewe uko katika nyumba ambayo kwamba si haki yako hiyo siku kutakiwa kukaa ama kulala katika nyumba hiyo. Kwa hiyo wanawake mupendane, wanaume vile vile uwe mwadilifu kabla ya kuingia katika ndoa ya ukewenza, ndoa ya wake wawili, wake watatu, uwe mwadilifu, usije ukaingia tu kwa sababu ya kipato. Mwingine Dasakina, napigiwa simu na watu wengi, anakwambia mume wangu mimi hata siku moja hajalala usiku nyumbani, na hakuna hata mchana tu,
Oh. Analala kuna wengine si wanaolewa kwa siri, kwa hiyo analala mchana tu, anaenda mchana lakini si inakuwaga siri hii.
mchana tu anaenda mchana, na itokee
Kwa mfano wamepanga wenyewe, nimekubali mimi kuolewa, mwenzangu sasa hivi ajui, kwa hiyo kule nitakuwa naenda nani usiku, lazima niende kwa mke wangu, mchana kwako, ili likoje?
hata kama umepanga mwenyewe, kapanga umepanga wewe na mwanamke, si katika uadilifu, si katika uadilifu. Fikiria kati ya huyo mwanamke na Mungu unamwogopa nani? Jipime. Ikiwa unamwogopa mwanamke sawa, lakini kama unamwogopa Mungu timiza haki. Kama kule unalala usiku na huku unalala usiku, usiku na raha yake. Ndio maana kikaitwa chakula cha usiku.
Ndio. Na ukweli wa usiku hasa mvua inyeshe.
Usiku una raha yake. Naam, hasa mvua inyeshe. Naam. Kwa hiyo fikiria hilo.
Vile vile tunawakaribisha tu, tunaendelea na dua zetu kila Jumapili. Usikose kushiriki katika dua kubwa kabisa za pamoja zinazofanyika ofisini kwetu, na kila Jumatano tunakuwa na dua kubwa ya pamoja na tunakunywa maziwa ya ngamia yaliyochanganywa na dawa. Umelishwa uchawi, una vifungo, unavifungua kupitia hizo dua na dua za moja moja kila siku. Piga simu katika namba zetu, inshallah utapata maelezo zaidi.
Nari nari.